Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Another time kwenye Sport Info, naitwa Babu Ali na pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram na Facebook kwa jina moja la JR Mtita TV. Tunafahamu sasa hivi timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ipo katika mtanange wa kufuzu AFCON 2023 ambapo wanavaana na timu ya Algeria, na muhimu ni kupata ushindi au kuibuka na pointi moja ambayo itatufanya tufuzu mbele na kwenda kucheza AFCON 2023. Tunatambua kuna baadhi ya wachezaji wazao kwenye vilabu mbalimbali hapa wameitwa kutoka hapa Tanzania ambao wanacheza NBC Premier League pamoja na mashindano mengine, wameitwa kwenye timu ya taifa. Lakini pia wachezaji ambao si wazao kutoka hapa nyumbani ambao wamekuwa wakicheza kwenye vilabu vya hapa nyumbani wameitwa katika timu zao za taifa. Kuna wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye vilabu vya Simba, Yanga, Azam, Singida Big Stars wakiwa wameitwa kwenye vilabu vyao. Lakini tumeona kwa vilabu vya hapa nyumbani wameitwa baadhi ya wachezaji. Mfano kwenye vilabu vya hapa nyumbani ameitwa Clement Mzize, kinda huyu kutokea Dar es Salaam Young Africans ambaye anacheza nafasi ya ushambuliaji, ameitwa tena kwenye timu ya taifa. Lakini pia tumeona baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao wameitwa timu ya taifa ni pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye mara nyingi anakuwa kama captain. Tunamuona Ibrahim Bacca, Metacha Mnata golikipa, Mudathir Yahya ambaye panga pangua mara nyingi tunamuona kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia timu ya taifa akiwa anapata nafasi kutokana na uwezo wake. Nungunungu Jonas Mkude akiwa ameitwa pia timu ya taifa kutokana na fitness yake, lakini pia Clement Mzize kama nilivyokuambia awali pamoja na Dickson Job kama nilivyokuambia awali ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Na tumeona Yanga imetoa wachezaji wengi kutokana na fitness ambayo wako nayo. Hapo nyuma kulikuwa na kama malalamiko kwa baadhi ya wadau wa soka, mashabiki wa soka kidai kwamba kwa nini Faisal hajaitwa. Walizoea kuona ule mwezi wa tatu, mwezi Machi, ambapo timu ya taifa ilicheza kwenye michezo hii, Faisal Salum aliitwa na alikuwa hayupo kwenye mazoezi mazuri. Kwa hiyo tumeona kocha sasa hivi wa timu ya taifa akiwa amemwacha. Kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao wameitwa kwenye timu zao za taifa. Tumeona pale Dar es Salaam Young Africans Djigui Diarra ambaye ni golikipa tena ameitwa kutokana na uwezo wake kwenye kikosi cha timu ya taifa. Stori kubwa ilikuwa ni wachezaji kutoka taifa la Uganda, The Cranes, kuitwa. Alikuwa ni Khalid Aucho pamoja na Gift Fred hao kutoka Dar es Salaam Young Africans. Na kulikuwa na doubt baada ya taarifa kusambaa kwamba Gift Fred naye ameitwa timu ya taifa. Si mara ya kwanza kuitwa, lakini hii kwa nini ilisambaa? Tuliona kwa baadhi ya watu taarifa zilikuwa zikitoka kwamba Gift Fred hakuitwa, lakini kama Yanga wamedanganya hivi yeye kuitwa timu ya taifa. Lakini Yanga wao walipost kwenye peji yao kwamba Gift Fred na Khalid Aucho wanashukuru wao kuitwa timu ya taifa, na ni moja kati ya vitu ambavyo vilabu vinajivunia wachezaji wao kuitwa timu ya taifa, kuonekana wana mchango kwenye mataifa yao. Sasa moja kati ya watu ambao walikuza sana hii posti au walikuza sana taarifa hizi ni msemaji wa klabu ya Simba Sports Club, Ahmed Ally. Yeye alisema kama Yanga imetoa taarifa za upotoshaji kwamba Gift Fred hayupo kwenye kikosi cha timu ya taifa, bali Khalid Aucho peke yake ndo ambaye ameitwa. Gift Fred hayuko fiti na ndio maana hajaitwa au hana uwezo kucheza kwenye taifa la Uganda, kikosi cha timu ya taifa, kwa hiyo hajaitwa na timu ya taifa. Sasa hiyo ikaenda viral sana, vyombo vya habari vikadiskasi kutokana na hilo kwa sababu hajaonekana mazoezini, lakini pia tukiona wadau wa soka mbalimbali wakizungumza hilo. Sasa mbali na hapo, taarifa ilikuja ikatoka kwa timu ya taifa ya Uganda, lakini Yanga wao ndo ambao waliitoa kwamba amepokea taarifa mchezaji wao Gift Fred ni kwamba yupo katika kikosi cha timu ya taifa, ila aliumia mazoezini wakati wakijiandaa na mazoezi ya kwenda kukabili mchezo huo dhidi yao na Niger. Sasa hii imekuwa ni taarifa kubwa sana. Tumeona Ali Kamwe amerudi tena kuja kama kufurahi hivi kwenye peji yake na kutoa kile ambacho alikuwa nacho kwa alivyoongea Ahmed Ally kusema kwamba Gift Fred hakuitwa timu ya taifa bali Yanga imetoa kama upotoshaji, akisema kwamba niliwaambia jana kijana yule kama alivyosema bosi wake ni mshereheshaji tu lakini hajui boli kabisa. Leo posti yake kuhusu Gift Fred kaifuta, akimaanisha bosi wake ni Try Again, ambaye Try Again tumeona interview yake ambayo alikuwa ameifanya pale kwenye vyombo vya habari au tunaweza kusema social networks za Simba Sports Club, akiwa amesema kwamba baadhi ya vitu kama amekuwa akipinga.
Hivi habari ambazo zinatolewa za uhamasishaji ambazo anazitoa Ahmed Ally. Kuna baadhi ya uhamasishaji Ahmed Ally aliutumia kwa kipindi kile cha dirisha la usajili kusema kwamba namba 6 ambaye anategemewa na Dar es Salaam Young Africans ni Fabrice Ngoma na wao walimchukua airport. Hilo pia alilijibia Try Again kusema kwamba kila kitu kiko professional, hakuna mchezaji ambaye anaweza kuchukuliwa airport kutokana na mazungumzo tayari yanakuwa yapo, na mchezaji mpaka anatua kwenye ardhi ya sehemu husika anakuwa anajua mimi naenda klabu fulani. Kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye anaweza kuchukuliwa airport, na hilo likawa kama amempinga hivi afisa habari wa klabu yao Ahmed Ally ambaye yeye alikuwa akitoa taarifa hizo. Sasa hapa Ally Kamwe kama ndo akaja kucheka akisema niliwaambia jana kijana yule kama alivyosema bosi wake ni mshereheshaji tu ila hajui boli kabisa. Leo posti yake kuhusu Gift Fred kaifuta. Ikawa fundisho kwa wote, usiguse Young Africans. Kama uwezo wako wa kujua mpira haujai hata kwenye kisoda cha Sayona, utaumbuka vibaya sana. Ni hatari sana kuwa msemaji wa mpira na ukawa hujui mpira wenyewe. Huyo Ahmed Ally akiwa kama amefurahi hivi. Lakini hiyo ni posti ambayo imeanzisha mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akiwa kama anamjibu Ally Kamwe, wengine wakifurahia, mashabiki wa Simba na Yanga wakiweza kama kujibishana. Lakini tusisahau Ally Kamwe na Ahmed Ally ni watu marafiki sana. Mara nyingi tunaona pamoja kwenye hafla mbalimbali wakialikwa, lakini pia wakiwa wanapiga stori zao nje na vilabu vyao kuvifanyia kazi. Sasa Ahmed Ally akaona asikae kimya, akaja kwenye peji ya mshikaji wake ambaye Ally Kamwe, akajibu kile ambacho amekiandika Ally Kamwe kwenye posti yake akisema kwamba nimeifuta kwa sababu dawa imeshaingia na sasa watu wanatafuta ukweli kuwa kaumia au hana kiwango cha kuitwa timu ya taifa. Bado yeye akiwa anahoji, lakini pia msimamo wake ukiwa pale pale. Na kwa nini mdanganye? Mimi sasa naendelea na mengine. Peji ya Semaji la Kafu haiwezi kukaa na picha ya nyuma mwiko kwa muda mrefu, akisema kwamba peji ya Semaji la Kafu, yani peji ya Simba Sports Club ya msemaji wao haiwezi kukaa na picha ya Dar es Salaam Young Africans, akiona kama ni promo vile. Huyo ni Ahmed Ally alikuja kujibu, lakini pia tunaona Ally Kamwe akaja akareplay hiyo comment yake akisema yani hapo bado haujasema kitu, akiwa anacheka. Nataka uniambie mtazamaji wa J&R Mtita TV, kwa hiki ambacho wanakifanya wasemaji wa vilabu hivi vikongwe viwili Simba na Yanga, Ally Kamwe na Ahmed Ally, unadhani mashabiki wana kipi cha kujifunza kutokana na watu tumekuwa tukiwaona nje na vilabu vyao wanapiga story, lakini pia ni watu ambao huwa wana entertain hao mashabiki ili kuwajaza hamasa au kuwapanikisha waweze kuwa na mapenzi makubwa na vilabu vyao? Hebu nipe komenti yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.